Imetimia saa 12 na nusu saa za Afrika Mashariki, 11 na nusu Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo na karibu kwenye matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Ann Ngugi nikiwa studio za Nairobi, Kenya.
Natumai uko salama popote pale ulipo, nami ni Regina Mziwanda nikiwa studio zetu mjini Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Rais wa Angola Joao Lourenco, aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wakutana na Rais Felix Tshisekedi katika harakati za kutatua mzozo unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Baraza la mawaziri nchini Tanzania limetaka kuimarishwa kwa vitengo vyote vinavyoshughulikia majanga baada ya ajali ya ndege ya shirika la Precision Air.
Baraza la Mawaziri limewaelekeza wataalamu wa ndani kushirikiana na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi kuhusiana na ajali hii na pia kupata chanzo cha ajali.
Mazungumzo kati ya marais wa Marekani na China, nchi ambazo zimekuwa na uhusiano wa kusuasua, yanafanyika pembezoni mwa mkutano wa nchi zenye ushawishi mkubwa wa kiuchumi duniani G20. Je, mazungumzo haya yana maana gani?
Hivyo mkutano huu wa Bali kati ya viongozi hao wawili Xi Jinping na Biden kusudia pia kuangalia hali ya uhusiano kati ya nchi hizi mbili ambao katika miaka ya hivi karibuni, tuseme miaka miwili mitatu ya hivi karibuni, umezidi kuwa mbaya.
Na takriban watu milioni 1 wameyakimbia makazi nchini Sudan Kusini kufuatia miaka 4 mfululizo ya mvua iliyovunja rekodi.
Viwanjani, kiungo wakati wa Ureno asema hajafurahishwa hata kidogo kuhusu mazingira ya kombe la dunia lijalo nchini Qatar. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Viongozi wa Marekani na China wamekutana katika hatua ambayo inalenga kutuliza joto la mzozo kati ya nchi hizo mbili. Katika hotuba yake ya ufunguzi, rais wa Marekani Joe Biden amezungumzia umuhimu wa kuepuka migogoro kati ya Marekani na China. Kwa upande wake, Rais Xi amesema ulimwengu unawatarajia kushughulikia uhusiano wao kwa njia bora zaidi na kufanya kazi kwa ushirikiano. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kupitia mkalimani wa kike kabla ya kuanza kwa mazungumzo hayo, Xi amesema wana jukumu muhimu la kutekeleza.
As leaders of the two major countries, we need to chart
Kama viongozi wa nchi hizi mbili kuu, tunahitaji kupanga njia sahihi kwa uhusiano wa China na Marekani. Tunahitaji kutafuta mwelekeo sahihi kwa ajili ya uhusiano baina ya nchi hizi mbili kwenda mbele na kuinua uhusiano wetu. Kiongozi anapaswa kufikiria kwa hali ya juu na kujua namna ya kuiongoza nchi yake. Anapaswa pia kufikiria na kujua jinsi ya kuishi na nchi nyingine za ulimwengu kwa ujumla.
with other countries and the wider world.
Kiongozi mkuu wa kundi la Taliban Hibatullah Akhundzada amewaamuru majaji wa Afghanistan kutoa adhabu kwa makosa fulani kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Msemaji wa Taliban amesema kiongozi wao ameagiza kuwa makosa kama vile wizi, utekaji nyara na uasi yanapaswa kupokea hukumu kwa mujibu wa tafsiri ya kundi hilo ya sheria ya Kiislamu. Yusuf Mazimu na maelezo zaidi.
Taliban ambao walichukua madaraka huko Kabul mwezi Agasti ya mwaka jana wameweka kanuni kali kulingana na tafsiri yao ya sheria za Kiislamu, ikiwemo kuwaamuru wanawake kujifunika mwili mzima kwa buruka na kuwalazimisha kusindikizwa na ndugu wa mume wanaposafiri umbali mrefu. Uhalifu na adhabu kamili bado hazijawekwa wazi na Taliban, lakini kiongozi mmoja wa kidini nchini Afghanistan ameambia BBC kuwa chini ya sheria adhabu zinaweza kujumuishwa kukatwa viungo vya mwili, kuchapwa viboko hadharani na kupigwa mawe. Agizo hilo ni ushahidi wa hivi punde ambao Taliban wanachukua msimamo mkali zaidi juu ya haki na uhuru nchini humo. Wiki iliyopita waliwapiga marufuku wanawake kutembelea bustani zote za Kabul. Kundi hilo linadai kwamba wametoa agizo hilo kwa kuwa sheria za Kiislamu.
Kesi imeanza dhidi ya wanaume wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya halaiki ya watu katika uwanja wa michezo wa Conakry zaidi ya mwongo mmoja uliopita nchini Guinea. Zaidi ya watu 150 walifariki katika maandamano ya upinzani yaliyofanyika katika uwanja huo mnamo mwaka 2009. Kiongozi wa zamani wa jeshi Moussa Dadis Camara na washtakiwa wenzake wanakabiliwa na mashtaka ya uhalifu dhidi ya ubinadamu ambayo wanakanusha. Vikosi vya usalama nchini humo vimeshutumiwa kwa mauaji, kubaka na kuwatesa watu waliohusika katika Maandamano hayo. Waangalizi wanasema kesi hiyo ni changamoto kwa mfumo wa sheria kutokana na hadhi ya washtakiwa na ukosefu wa uzoefu wa mahakama ya Guinea. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kundi la wapiganaji wa Kikurdi PKK limekanusha kuhusika na mlipuko wa bomu ulioua watu 6 katika mji mkubwa wa Uturuki Istanbul siku ya Jumapili. Zaidi ya watu 80 walijeruhiwa katika mlipuko huo uliotokea kwenye barabara yenye shughuli nyingi za maduka Istiklal. Mamlaka nchini Uturuki inasema watu 46 sasa wamezuiliwa, akiwemo mwanamke mmoja anayeshukiwa kutega bomu hilo. Polisi wamesema mwanamke huyo raia wa Syria alionyesha kuwa alikuwa amefunzwa na wanamgambo wa kundi la PKK ambalo limepigwa marufuku nchini Uturuki na nchi nyingi za Magharibi. Waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki Suleiman Soylu ametoa maelezo zaidi kuhusu mshukiwa anayedaiwa kutega bomu hilo.
Elde ettiğimiz bulgular çerçevesinde PKK-PYD terör
Katika mfumo wa ugunduzi tuliokusanya ni kwamba shambulizi hili limetekelezwa na shirika kigaidi la PKK PYD. Tumetathmini kuwa maagizo ya shambulio hilo yalitoka katika mji wa Kobani. Pia tumetathmini kuwa mshambuliaji alipitia Afrin.
Afrin'den geçtiği konusunda bir değerlendirmemiz.
Na hatimaye ni kwamba kuna ongezeko la wito nchini Afrika Kusini kwamba mbwa aina ya pitbull kupigwa marufuku kufugwa kama wanyama wa nyumbani. Hatua hii inajiri baada ya mtoto wa miaka 8 kuripotiwa kung'atwa na mbwa hadi kufa siku ya Jumamosi. Afrika Kusini ina moja ya matukio ya juu zaidi ya vifo vinavyohusiana na mashambulizi ya mbwa duniani. Mnamo mwezi Oktoba mwaka huu, mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 10 aling'atwa hadi kufa na mbwa wawili waliofugwa nyumbani kwao. Zaidi ya watu 50,000 wametia saini ombi la mtandaoni la kutaka kupigwa marufuku nchini humo ufugwaji wa mbwa hao wa pitbulls kama wanyama wa nyumbani. Hii ni BBC.
Taarifa za habari zimesomwa kwako na Fatma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kutupata kupitia FM radio washirika nchini Uganda, tupate kupitia Radio Karamoja, washirika mashariki mwa DRC tupate kupitia Radio Muungano kule Beni, na nchini Tanzania tupate kupitia Radio Free Africa. Pia tusikilize kupitia mtandao wa bbcswahili.com ama kwenye mtandao wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Jioni hii uko na mwenzangu Ann Ngugi na mimi ni Regina Mziwanda nikikualika katika matangazo haya ya Dira ya Dunia moja kwa moja kwako mwenzangu Ann Ngugi.
Naam, shukran sana na natumai vilevile Regina umeshinda vyema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante. Tunaanza kuhusiana na masuala ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta na rais wa Angola Joao Lourenço wako katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mazungumzo ya amani katika jitihada za kuleta utulivu mashariki mwa nchi hiyo, ambapo waasi wa M23 walipambana na wanajeshi kaskazini mwa mji muhimu wa Goma mwishoni mwa juma. Wawili hao wametarajiwa kukutana na makundi mbalimbali kutoka majimbo ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini pamoja na wakuu wa taasisi. Mwanahabari Richard Kagoi amekuwa akifuatilia ziara hiyo na anatujuza zaidi kuhusiana na kinachofahamika kuhusiana na shughuli za mazungumzo huko DRC.
Kwa sasa tunajua kwamba aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta yuko Kinshasa na amekuwa akizungumza na rais wa DR Congo Felix Tshisekedi. Amepata pia nafasi ya kuzungumza na mabalozi na pia kuweza kuzungumza na wale wanawakilisha jamii zinazoishi katika mikoa tatu ziko katika eneo la DRC Mashariki, na pia ameweza kuzungumza na wanawake kutoka vikundi tofauti na pia viongozi wa kidini na pia viongozi wa kisiasa wale wanaowakilisha bunge zote mbili katika nchi ya DR Congo. Tunajua kwamba ataweza kupata nafasi ya kuweza kumalizia kujadiliana na hizi vikundi tofauti tofauti, kwa sababu kuta mkutano itakuwa ikifanyika wiki ijayo, pengine ni kama baada ya wiki mbili, tarehe 22 itakuwa ikifanyika Nairobi, na hiyo ndio itakuwa ni ile au kikao cha tatu kinawasilisha viongozi kutoka eneo la Afrika Mashariki.
Mkutano huu ambao pia umeshirikisha viongozi wengine kutoka Burundi na Angola ulikuwa na umuhimu upi Kama ambavyo umesema kwamba kuna msururu wa awamu wa tatu wa mkutano mwingine ambao unatarajiwa hapo baadaye mwezi Novemba, basi huu ulikuwa una maana ipi?
Ilikuwa na maana kwa sababu kumekuwa na hali ya wasiwasi. Ukiangalia pengine uhusiano kati ya nchi ya DRC na Rwanda imezorota, kwa sababu ukikumbuka hapo awali Rais Tshisekedi alishtumu sana Rwanda kwa sababu anasema Rwanda wamekuwa wakisaidia ile kikundi cha waasi cha M23, na pengine viongozi kutoka bara la Afrika Mashariki pia wakakuwa na wasiwasi, na ndio wakasema itakuwa ni vizuri waweze kuona vile wataweza kupatanisha nchi zote mbili. Rais wa Angola alikuwa Ijumaa nchini Rwanda na wakaweza kuzungumza na Rais Paul Kagame, na hivyo ndio akaweza kuelekea Kinshasa na akaweza kuungwa na Rais Uhuru Kenyatta. Lengo la mikutano hii haswa sana imekuwa ni kuweza kupatanisha hizi nchi mbili, kwa sababu ukikumbuka hapo pia mbele ule alikuwa ni balozi wa Rwanda alitimuliwa kutoka Kinshasa na yule wa DRC akaweza kurudishwa ama kuambia arejee Kinshasa, kwa sababu ni kuonesha kwamba kumekuwa na tofauti kubwa sana kati ya hizo nchi mbili, na ni kwa sababu DRC inasema kwamba Rwanda inasaidia ile kikundi cha M23, lakini Rwanda imekana yale madai.
Na tunafahamu kwamba bado kungali na misukosuko kati ya wanajeshi wa FARDC wa DRC na waasi wa kundi la M23 kwa mujibu wa ripoti wikendi iliyopita. Je, hali iko vipi kwa sasa wakati ziara hiyo ya wakuu wako kule imeathiri chochote?
Tuseme pengine ile kitu inafanyika ni mazungumzo yanaendelea, lakini bado ni kama wale waasi na ukiangalia jeshi la Kongo bado wanazidi wakipigana, kwa sababu kama jana jioni Jumapili tuliweza kupata taarifa kwamba kulikuwa na vita kati ya vikundi hizo zote mbili katika eneo la Mwaro, yani inaitwa Kihumba, lakini hatujaweza kupata ripoti kwamba pengine kulikuwa na majeraha na vile inaendelea, lakini kumekuwa na vita bado inaendelea. Hii wiki imepita, siku kama 5 zimepita na inaonekana bado inaendelea, lakini sijui kama pengine mazungumzo itaweza kuwafanyisha ama kufanya pengine ile vita iishe.
Ni mwanahabari Richard Kagoe akihitimisha kuhusiana na mazungumzo ambayo yanaendelea huko Kinshasa.
Naam, huko hayo yakijiri, wanajeshi wa kwanza wa Kenya wamewasili jijini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo Jumamosi kama sehemu ya kikosi cha ukanda wa Afrika Mashariki kulinda amani ya eneo hilo lenye mizozo ya kivita. Kuwasili kwao kumejiri wakati wanamgambo wa M23 wameingia katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini humo na kuteka maeneo mengi na kuzidisha hali ya wasiwasi. Wiki iliyopita bunge la Kenya liliidhinisha kutumwa kwa zaidi ya wanajeshi wapatao 900 nchini humo kama sehemu ya kikosi cha pamoja cha kijeshi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ameandaa taarifa ifuatayo.
Ndege mbili zilizokuwa zimebeba wanajeshi zaidi ya 100 wa Kenya zilitua mjini Goma ambako walilakiwa na viongozi wa eneo hilo. Afisa wa Kenya Luteni Kanali Obiero aliwaambia waandishi wa habari dhamira yao ilikuwa kutekeleza operesheni za kupambana na waasi na kuwapokonya silaha wanamgambo. Pia alifafanua kuwa kikosi cha Kenya kitafanya kazi pamoja na mashirika ya kibinadamu mpango wa chakula duniani.
Mitutu zimekuwa mingi katika eneo hii kwamba tuweze kusaidia kwa kitu inaitwa DDR process ambao tutakuwa tunasaidiana na FARDC na government ya Kongo.
Hili limeshuhudiwa baada ya bunge la Kenya Jumatano kuidhinisha kutumwa kwa wanajeshi wa Kenya 900 kama sehemu ya kikosi cha Afrika Mashariki ili kuleta utulivu mashariki mwa Kongo DRC ambayo imekuwa ikikumbwa na mashambulizi ya makundi yenye silaha kwa takriban miongo mitatu. Kwa hayo, Guillaume Ndjike, msemaji wa jeshi la FARDC mkoani Kivu Kaskazini, alisema
M23 wameleta tatizo sana kwa nchi yetu. Wakubwa wa hizo manchi yetu walikutana na kusema kwamba inaomba tuchange nguvu tupate kuondoa wanaoshika silaha katika nchi yetu.
Hata hivyo, baadhi ya raia waishio mashariki mwa Kongo wazungumziaje mchango wa Kenya na nchi za Afrika Mashariki, lakini pia Angola katika kutafuta amani nchini Kongo?
Kenya mwanafanya mzuri kutukumbuka, muendelee vile ndani ya Afrika.
Ni mgogoro tu, sio kusema kuja kwao kutaleta suluhisho.
Tunahitaji tuone mchango wa Kenya ili amani irudi kamilifu.
Hayo yamethibitishwa wakati ambapo raia wanne washuhudiwa kuuliwa na wengine watatu kujeruhiwa katika mapambano yaliyoendeshwa mwishoni mwa juma lililopita kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo FARDC wilayani Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini.
Na basi ni taarifa hiyo ya Chube Ngorobi kutoka DRC, na bila shaka ni baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyasoma katika mtandao wa bbcswahili.com ambapo kuna taarifa nyingi tu. Lakini kabla ya hapo pia kukumbusha kwamba unaweza pia kutuma ujumbe wako kupitia mtandao wa BBC Swahili wa Facebook, na tutasoma hapa nikiwa na moja hapa ya Hezekia J Bishaza, anasema kwamba e Mungu tusaidie, dunia hii ina maajabu, vita na vifo. Hii ni BBC. Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, 12 kasorobo Afrika ya Kati. Kwenye matangazo ya Dira ya Dunia tumeangazia hizi na taarifa nyingine. Rais wa Angola Joao Lourenco na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wakutana na Rais Tshisekedi katika harakati za kutatua mzozo unaoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kongo DRC. Baraza la mawaziri nchini Tanzania limetaka kuimarishwa kwa vitengo vyote vinavyoshughulikia majanga baada ya ajali ya ndege ya shirika la Precision Air. Mazungumzo kati ya marais wa Marekani na China, nchi ambazo zimekuwa na uhusiano wa kusuasua, yanafanyika pembezoni mwa mkutano wa nchi zenye ushawishi mkubwa wa kiuchumi duniani G20. Na takriban watu milioni 1 wameyakimbia makazi yao nchini Sudan Kusini kufuatia miaka 4 mfululizo ya mvua iliyovunja rekodi. Hii ni BBC.
Naam, kama ndio kwanza umeungana nasi, tafadhali karibu katika matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia, na hii ni BBC Swahili. Na baraza la mawaziri nchini Tanzania limetaka kuimarishwa kwa vitengo vyote vinavyoshughulikia majanga. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, msemaji wa serikali Gerson Msigwa amesema kikao cha baraza hilo kilifanyika leo kimetoa maelekezo kwa wataalamu wa ndani kwa kushirikiana na wataalamu wa nje kuendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha ajali ya ndege ya shirika la Precision Air na hatimaye kutoa mapendekezo. Kwa upande mwingine, mchakato umeanza wa kulipa fidia familia zilizoathiriwa katika ajali hiyo ya Precision Air iliyosababisha vifo vya watu wapatao 19. Mkurugenzi wa shirika hilo la ndege Patrick Mwanri amesema mchakato huo utaendeshwa kwa siri kulingana na taratibu za bima kwenye ulipaji wa fidia. Awali nimezungumza na Alfred Lasteck ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii kutaka kufahamu tunachojua mpaka sasa kuhusiana na kikao hicho cha baraza la mawaziri.
Kimsingi kikao cha dharura cha mawaziri kiliketi leo na kujadili kuhusiana na ajali iliyotokea Novemba 6 ya Precision Air, ambapo kikao kilizungumza mambo mengi na kutoa taarifa yake jioni hii, ambapo imeelezwa kwamba wataalamu wa Tanzania wataendelea kushirikiana na wataalamu kutoka nje kuchunguza chanzo cha ajali ya ndege hiyo. Huyu hapa msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa akieleza yale yaliyojiri kwenye kikao hicho.
Kikao cha baraza la mawaziri kikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimekutana hapa jijini Dodoma, na baraza la mawaziri limepokea taarifa ya awali ya ajali hii na hatua zilizochukuliwa baada ya ajali. Baraza la mawaziri limewaelekeza wataalamu wa ndani kushirikiana na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi kuhusiana na ajali hii na pia kupata chanzo cha ajali pamoja na kupata mapendekezo ya hatua zinazotakiwa kuchukuliwa mara baada ya ajali kutokea. Baraza la mawaziri limetoa maelekezo haya kwa kuzingatia kwamba nchi yetu imetiliana saini katika mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo inasimamia usafiri wa anga na hatua zinazopaswa kuchukuliwa mara baada ya ajali ya anga kutokea.
Ni msemaji wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa. Naam, tunapozungumzia masuala ya majanga, Tanzania baada ya tukio hili na mengine yaliyopita nyuma imejiandaaje kukabiliana na majanga yanapotokea?
Katika taarifa iliyotolewa jioni hii wanasema kwamba itaimarisha taasisi, lakini pia itaimarisha jinsi gani wanavyokabiliana na majanga. Kumbuke kwamba watu wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii wakielezea utayari wa serikali, changamoto serikali iliyoonyesha kipindi hiki ambacho ajali kama hii ilitokea. Kwa hiyo wamesema wataenda kuimarisha na kuangalia yale yote ambayo hayakuwa sawa kuweza kuweka sawa. Kutatu baada ya ajali, waziri wa ulinzi alitoka hadharani na kuweza kusema kwamba anachukua Ya wananchi, na serikali itawasikiliza wananchi na kisha itachukua hatua. Nafikiri hatua mojawapo ni kama hii.
Je, fidia kwa familia zilizoathiriwa na ajali hii itatolewa ama kikao hicho hakijazungumzia lolote kuhusiana na hili?
Kikao hiko hakijagusa chochote kuhusiana na fidia, lakini mapema leo mkurugenzi wa shirika la ndege la Precision Air Patrick Mwandri alieleza kwamba mchakato wa fidia umeshaanza, japokuwa anasema kwamba mchakato huu ni wa siri, watahakikisha kila mtu anapata kile anachostahili kupata kutokana na athari aliyopata kwenye ajali hiyo.
Alfred Lasteck akihitimisha mazungumzo nami.
Naam, mazungumzo yanafanyika kati ya viongozi wa Marekani na China ambayo yana uwezekano wa kufanya wepesi kujenga upya kuvunjika kwa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu duniani. Marais Joe Biden na Xi Jinping walisalimiana na kutabasamu mwanzoni mwa mkutano wao huko Bali kabla ya mkutano wa kila mwaka wa G20. Kwa upande wake, Bwana Xi alisema ulimwengu ulitarajia watashughulikia uhusiano wao ipasavyo.
From the initial contact and the establishment of diplomatic relations.
Kuanzia mawasiliano ya awali na kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia hadi leo, China na Marekani zimepitia miaka 50 iliyojaa matukio mengi.
China and the United States have gone through 50 plus eventful years.
Tumepata uzoefu na pia tumejifunza mengi.
We've gained experience, we've also learned lessons.
Historia ni kitabu kilicho bora zaidi, na kwa hivyo tunapaswa kuchukua historia kama kioo na kuiruhusu iongoze siku zijazo.
History is the best. We should take history as a mirror and let it guide the future.
Kwa upande wake, rais wa Marekani Joe Biden alisema kwamba nchi hizo mbili zijihadhari na ushindani ambao utasababisha migogoro.
The world expects, I believe, China and the United States to play key roles in addressing global challenges from climate changes to food insecurity.
Dunia inatarajia, naamini, Uchina na Marekani kuchukua nafasi muhimu katika kushughulikia changamoto za kimataifa, kuanzia mabadiliko ya hali ya hewa hadi ukosefu wa chakula, na sisi kuweka kufanya kazi pamoja.
For us to be able to work together, the United States stands ready to do just that, work with you, if that's what you desire.
Marekani iko tayari kufanya hivyo, kufanya kazi nawe, ikiwa ndivyo unavyotamani.
So President Xi, I look forward to our continuing and ongoing open and honest dialogue we've always had, and I thank you for the opportunity.
Kwa hivyo Rais Xi, ninatazamia kwa hamu mazungumzo yetu yanayoendelea yawe ya wazi na ya uaminifu ambayo tumekuwa nayo kila mara, na ninashukuru kwa nafasi hii.
So President Xi, I look forward to our continuing and ongoing open and honest dialogue we've always had, and I thank you for the opportunity.
Ni mkutano wa kwanza wa Rais Biden wa ana kwa ana na Rais Xi Jinping tangu achaguliwe miaka miwili iliyopita. Uhusiano kati ya China na Marekani ulipungua baada ya ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi nchini Taiwan ambao ulikasirisha Beijing. Ili kufahamu kwa kina kuhusiana na umuhimu wa majadiliano hayo, awali nilizungumza na Mohamed Abdulrahman na hilo ndilo lilikuwa swali la kwanza.
Mkutano huu kwa kweli ni muhimu na unafanyika katika wakati ambapo ni baada ya ule mkutano wa Jumuiya ya Nchi za Kusini Mashariki mwa Asia uliofanyika kule Cambodia, ambao ulihudhuriwa na Rais wa Marekani Joe Biden, na ambapo wengi wakiashiria kwamba ulikuwa ni mkutano wa kujaribu kupunguza ushawishi wa China kuelekea eneo la mashariki mwa Asia. Hivyo mkutano huu wa Bali kati ya viongozi hao wawili Xi Jinping na Biden kusudia pia kuangalia hali ya uhusiano kati ya nchi hizi mbili ambao katika miaka ya hivi karibuni, tuseme miaka miwili mitatu ya hivi karibuni, umezidi kuwa mbaya, na hasa kuhusiana na yale masuala yanayozihusu Taiwan na hali kadhalika vile visiwa vilioko katika mashariki mwa bahari ya China ambavyo China inadai ni sehemu yake na Japan ambaye ni mshirika wa Marekani ikidai pia ni sehemu ya Japan. Mengine ni suala zima la hali ya kiuchumi duniani na hali kadhalika mgogoro unaoendelea huko Ukraine, vita kati ya Ukraine na Urusi, ambapo Biden atajaribu kuitaka China ijaribu kuishawishi Urusi itumie ushawishi wake katika kuleta angalau hali fulani ya ahueni katika vita vinavyoendelea kati yake na Ukraine.
Katika mwanzo wa kuonana kwa mara ya kwanza kwa marais hawa wawili, matamshi yao ya kwanza yamekuwa hasa kuhusiana na historia ambayo imekuwepo na umuhimu wa kuwa na maelewano. Labda kwa hilo tutalitafsiriaje? Ni ishara kuwa watapata mwafaka wa masuala ambayo yanaleta migogoro kati ya nchi hizi mbili?
Ni ishara nzuri, na kwa hakika China tangu ilipotambuliwa na Marekani Na kuanzisha uhusiano wa kibalozi na China mwaka 1979 baada ya ile hatua ya China kukalia kiti chake na Taiwan kuondolewa katika Umoja wa Mataifa. Uhusiano umekuwa ni mzuri, lakini wavuta ni kuvute panapohusika na suala la Taiwan. Na hali kadhalika hivi majuzi tu kidogo uliingia dosari kufuatia ile ziara iliyofanywa na spika wa Baraza la Wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi mwezi Agosti mjini Taipei, ambayo iliwakasirisha sana viongozi mjini Beijing. Kwa hivyo nchi hizi zimekuwa pamoja na hali ya vuta ni kivute, lakini zikihakikisha kwamba uhusiano wao hauingii dosari. Ukizingatia suala hilo la Taiwan na mengineyo, nafikiri ile hali ya kuamkiana katika hali ya urafiki inatoa matumaini kwamba wanaweza kufikia pahala pa kuelewana, hata kama hapatopatikana maafikiano ya moja kwa moja, lakini atafungua njia ya kuendeleza mazungumzo kama ndiyo njia pekee ya kumaliza matatizo yanayougubika uhusiano wa nchi zao mbili.
Kuna mkutano mzima huu wa nchi za G20 ama nchi ambazo zina ushawishi mkubwa duniani, labda kipi kikubwa ambacho pengine kitakuwa na manufaa kwa Afrika?
Kwa bahati mbaya, Afrika ambayo ina nchi ambazo zina utajiri mkubwa, kama si bara, sehemu kubwa ya bara hilo kuwa na utajiri mkubwa, imetengwa katika hiki kinachoitwa kwamba nchi za kundi la G20, na unaona kwamba katika wanachama 11 wa kundi hili Afrika inawakilishwa na Afrika ya Kusini pekee, wakati nchi kama Nigeria ambayo pengine itakuwa inahudhuria kama imealikwa, lakini ina uchumi mkubwa zaidi kuliko Afrika ya Kusini ukizingatia pato la kila mtu. Kwa hiyo bado tunaona kwamba Afrika nafasi yake katika maamuzi ya uchumi wa dunia ni finyu, na ni hadi pale Afrika itakaposhirikishwa kikamilifu, sidhani kama kuna nafasi ya kuweza kupiga hatua ya kuwepo na usawa katika uchumi wa ulimwengu, ukiachilia mbali tena ile hali ya kupigania kuwa na mfumo mpya wa uchumi duniani.
Ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa Mohamed Abdurrahman akihitimisha mazungumzo baina yake na mwenzangu Angugi, ambayo moja kwa moja anatupeleka viwanjani kwake Yves Bucyana.
Nam, nianze na habari za kombe la dunia. Kiungo wakati wa Ureno na Manchester United Bruno Fernandes amesema hajafurahishwa hata kidogo kuhusu mazingira ya kombe la dunia lijalo nchini Qatar. FIFA imezitaka timu 32 zitakazoshiriki sasa kuzingatia soka na kuweka siasa upande mmoja. Qatar imekosolewa kwa msimamo wake kuhusu uhusiano wa jinsia moja, haki za binadamu na kuwatendea wafanyakazi wahamiaji kabla ya michuano hiyo. Fernandes alisema kombe la dunia linapaswa kufanywa kwa njia bora. Mnamo Februari mwaka jana, gazeti la The Guardian lilisema wafanyakazi 6,500 walikufa nchini Qatar tangu ilipotajwa kuwa mwenyeji wa kombe la dunia kwa kutumia data iliyotolewa na balozi katika nchi za Ghuba. Hata hivyo, serikali ya Qatar ilisema idadi hiyo ni ya kupotosha kwa sababu yeyote kati ya waliofariki atakuwa akiishi na kufanya kazi nchini humo kwa miaka kadhaa na angeweza kufariki kutokana na uzee au sababu nyingine za asili. Kwingineko, meneja wa Arsenal Mikel Arteta amesema kila mtu ameshangazwa na timu hiyo kuwa kileleni mwa ligi kuu ya Premier ikiwa na zaidi ya alama 5 mbele ya Manchester City. Mabao mawili ya Martin Odegaard kipindi cha pili katika ushindi wao dhidi ya Wolverhampton siku ya Jumamosi yalitosha kwa Arsenal kuweka mwanya wa alama zaidi baina yao na Manchester City baada ya City kushindwa na Brentford 2-1. Arsenal wanahakikisha watakuwa kileleni siku ya Krismas kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2007. Ni mafanikio makubwa kwa klabu ambayo haijamaliza chini ya nafasi ya 5 tangu mwaka 2016. Wolverhampton sasa wako mkiani huku meneja mpya Julen Lopetegui akijiandaa kuchukua jukumu. Kocha huyo wa zamani wa Uhispania, Real Madrid na Sevilla alitambulishwa dakika 15 kabla ya mchezo huo kuanza na aliutazama mchezo huo akiwa jukwani.